Baada ya ziara katika eneo la Pwani, juhudi za serikali ya Jubilee zilionekana kuelekezwa eneo la Magharibi. Naibu Rais William Ruto hapa akijaribu kutafuta kuungwa mkono na maeneo ambayo yanaonekana kuwa ngome ya wanaCORD, akiwa hapa na ahadi chungu nzima kwa viwanda vya sukari katika eneo hili, kwanza hiki cha Butali. Hapa akiahidi shilingi milioni 429 kwa kiwanda hiki kuimarisha shughuli zake, huu akisema ni mwanzo tu.
Hii Western ni Kenya, na tumesema kama serikali, mimi nikiwa naibu wa rais, tutafanya kazi na viongozi wote bila ya kujali mipaka ya dini ama mahali mtu amechaguliwa ama ni province gani ama ni chama gani. Tunataka tushirikiane, tujenge Kenya pamoja. Mambo ya siasa itakuja baadaye.
Ila huku wakiendeleza ziara hizi, kuu zaidi ni mjadala wa kura ya maamuzi ambao unaungwa mkono na upinzani hususan CORD, wakiwa wanaendesha kampeni wakiongozwa na kinara wao aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kupata sahihi milioni 1.
Na mko tayari, sio? Si mko tayari? Ndio tumesema hiyo referendum inakuja, wapende wasipende, tutakuwa na referendum.
Ukitaka kukusanya hata signatures za referendum, all we need is to tell each of our 24 governors to get us 100 signatures, 100,000 signatures, na hiyo itakuwa 2.4 million signatures. The constitution requires only one.
Wazo hili likiendelea kupingwa na serikali ya Jubilee, Ruto ambaye baadaye alihudhuria hafla ya kutoa shukrani kwa kuchaguliwa kwa mbunge wa Malava Malulu Injendi, akisema kuwa wanaoshinikiza kura hii wana lengo fiche wala si tu kura ya maamuzi. Akiungwa mkono na Musalia Mudavadi, kiongozi wa hivi karibuni kutoka eneo hili, kuunga mkono serikali ya Jubilee katika swala hili.
Sasa hawa counties wanatuambia ati pesa 7 billion ni kidogo. Mimi nawauliza, si ufanye kazi naye jameni, ujenge barabara ama ujenge hospitali, isipokamilika useme basi nimefanya ikafika hapa, munisaidie tumalize. Lakini hujajenga hata mahali kidogo, umeanza nduru, hii pesa ni kidogo, tuende referendum. Sasa
Wakati umefika tuende mbele. Hatuwezi tukikaa kila siku tukiangalia nyuma. Wacha tuangalie mbele, hawa watoto wetu wasome, barabara zijengwe ili taifa letu linawiri. Hakuna haja ya kila siku kuwa tunagombana, tunakuwa na siasa mingi. Siasa kweli iko, lakini can you remain a permanent complainant?
Hapo baadaye Ruto alihudhuria hafla nyingine ya aina hii ya mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.
Nataka kuambia Deputy President, kuna watu wanazunguka.